Ilikuwa katika ziara yake kaunti ya Nakuru kutathmini hali ya miundo msingi shuleni na utayari wa shule hizo kufungua milango yake kwa wanafunzi, ambapo waziri wa elimu Profesa George Magoha alieleza uhalisi wa mambo kuhusu hatima ya wanafunzi waliokuwa wakijitayarisha kufanya mitihani ya KCPE na KCSE mwaka huu.
We have already said the children must start from where they left. I think it is just. Then perhaps as we are cooking the food, the earliest the exams can take place is around February and March. And in any case, not later than April.
Kwa sasa Magoha anasema wajibu wa Wizara ya Elimu ni kuweka mikakati thabiti katika shule zote nchini ili kuhakikisha kwamba iwapo shule zitafunguliwa kuanzia Septemba kama inavyotarajiwa, mazingira shuleni yatawezesha wanafunzi kupata masomo bila hatari ya maambukizi. Si siri idadi ya wanafunzi hasa katika shule za umma ni kubwa, na hilo linaibua changamoto si haba.
The greatest challenge that we are going to have is social distancing in schools. Even if the class had 40, we still now need a classroom of about 40, of 25.
Isitoshe, kuna kizungumkuti cha kuhakikisha kuwa wanafunzi wenye umri mdogo wamelindwa ili wasipate maambukizi ya virusi vya korona wakiwa shuleni. Kwenye hatua za haraka kuhakikisha shule ziko tayari kuwapokea wanafunzi, serikali sasa haitatumia shule au vyuo kuwaweka karantini wagonjwa wa COVID-19. Mikakati mingine ikiwa ni pamoja na wanafunzi kupewa maski, serikali kuhakikisha kuna maji ya kutosha shuleni na pale ambapo hamna vyeuzi kusambazwa. Kabla ya Septemba mosi, walimu wote watapewa mafunzo ya COVID-19 ili kuwatayarisha kutekeleza wajibu wao darasani pasi na kuchangia maambukizi miongoni mwa wanafunzi. Makori Ongechi, runinga ya Citizen, Nairobi.